Kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba studio tutakuwa na wageni tayari wamekwisha wasili hapa, tutakuja kuzungumzia mambo ya uchumi wa kidigitali na mfumo wa ridhaa ya wananchi. Ninayo furaha kumkaribisha Dr. Emmanuel Mkilia ambaye ni mkurugenzi kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Karibu sana Dokta.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio. Lakini pia tuko na Bwana Mohamed Mashaka ambaye ni mkurugenzi wa uendelezaji wa mifumo ya huduma za TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Karibu sana brother.
Asante, asante, asante sana.
Ndio. Na kama ambavyo tulikuahidi kwamba leo hii tutakwenda kuzungumzia uchumi wa kidigitali na mfumo wa ridhaa ya wananchi. Tutafahamu ina maana gani. Lakini kuhusu swala la Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi tunafahamu ni kama mwaka mmoja uliopita hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuizindua hii tume, na wakati anaizindua aliweza kutoa maelekezo pia kwa tume ni yapi ambayo yanapaswa kwenda kuifanya kama tume, lakini pia na taasisi zile za kiserikali. Tutapata nafasi, je, hiyo hatua imefikia wapi? Lakini pia swala la ulinzi wa taarifa binafsi ni swala muhimu sana, hasa katika ukuaji wa teknolojia hivi sasa. Tunafahamu taarifa binafsi wengine wamezifanya kuwa biashara katika mataifa mengine, na hizi taarifa binafsi zinapotoka athari yake unaweza ukaona haipo kwa kawaida, lakini pia zimewasababisha watu wengi sana kupata msongo wa mawazo na kuingia changamoto ya afya ya akili kwa sababu taarifa zao zimekuwa zifanyeje, zimetoka. Kwa hiyo haya yote lazima kuwepo kuna sera na sheria ambazo zinailinda. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nisiwe mzungumzaji sana, ni wakaribisha katika kwa mara nyingine tuweze kwenda kwenye mjadala wetu. Tuanze na mkurugenzi hapa kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Hii tume majukumu yake ni yapi hasa, lakini pia ilianzishwa lini, na tugusie yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa. Je, yamekwisha kukamilika? Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilianzishwa na sheria namba 11 ya mwaka 2022, na majukumu makubwa sana ya tume ni kulinda faragha, kulinda faragha.
Ndio.
Na tunapoongelea ulinzi wa faragha za mtu ndio utu wake. Na kimsingi kinachotokea hapo kikubwa sana ni kwamba tunajaribu kuangalia kuna wakusanyaji wa taarifa binafsi na wachakataji, lakini anayeweza kuathirika na zile taarifa ni muhusika wa hizo taarifa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tunapoongelea faragha, ni jambo la muhimu sana kwa kila binadamu kuona kwamba ana faragha zake, na zile faragha zake asingependa mtu mwingine azione bila ridhaa yake. Kwa hiyo tume iko hapo kwa ajili ya kulinda hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo la msingi sana, zamani kabla hatujawa na mifumo ya kiteknolojia, hili halikuwa jambo gumu sana, kwa sababu taarifa hizi zisingeweza ku move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Lakini kwa sasa, kwa teknolojia tulionayo, ni kwamba hizi taarifa sasa zinaweza zikatoka sehemu moja mpaka mwingine. Wewe unaweza kuwa na taarifa zako, lakini zinawekwa kwenye mifumo ya watu kulingana na service ambazo unatakiwa kutoa.
Ndio. Ndio.
Mfano, kwenye mahospitali kuna mifumo ya afya, kwenye elimu kuna mifumo ya elimu, kwenye taarifa za kifedha kuna mifumo ya kibenki, ambayo hiyo yote inakuwa imebeba taarifa zako ambazo ni faragha yako, usingependa zitumiwe vibaya.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa sheria hii inawataka wale wote wanaopata fursa ya kuzipata taarifa zako wazitumie kwa makusudi yaliyokusudiwa.
Ndio. Ndio.
Kama ni kukupa service, wakupe service wewe, lakini wasizitoe kwa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo tume hii sasa ipo kuhakikisha kwamba taarifa hizo zinatumiwa inavyotakiwa, lakini kwa ridhaa ya mwenye taarifa.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ridhaa ya mwenye taarifa.
Taarifa.
Na sasa hizi taasisi ziko nyingi sana ambazo zinakusanya taarifa. Kwa mfano mimi nikienda kwenye benki huko kuna taarifa ambazo naweza nikaziacha, lakini pia nikienda hospitalini kama ambavyo umezungumza. Je, ni kwa namna gani zinashiriki ili pindi pale ambapo zinapokiuka taratibu zinachukuliwa hatua kali za kisheria?
Tunachokiangalia pale cha msingi,
Ndio.
kunakuwa na maridhiano ya mtu mwenye
Naomba nisakafi kwa sababu hapa kuna kitu kimoja. Kuna mhudumu katika hiyo taasisi, lakini pia kuna taasisi.
kabisa.
Sasa ni nani ambaye anawajibishwa katika hili?
Ni
Sawa.
taasisi kwa sababu kunakuwa na maridhiano kimsingi kwamba mi natoa taarifa zangu, umetumia kitambulisho cha NIDA ambayo sasa hivi ndio tunaitumia kama ni digital identity kwa ajili ya utambuzi wa mimi ni nani.
Ndio. Ndio.
Nikitoa zile taarifa kwa ajili ya utambuzi ni kukurahisishia wewe kazi ili unihudumie ukiwa unanitambua kwamba mimi ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo ninapokuwa nimetoa zile taarifa, nilikuwa nimetoa taarifa hizo kwa sababu nataka kuhudumiwa, lakini si taarifa hizo zipelekwe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo taasisi inatakiwa iwe na ikuhakikishie kwamba bwana, taarifa zako hizi nilizochukua ni kwa ajili ya kukupa huduma fulani na si vinginevyo.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo hili pia ni la muhimu sana katika kipindi hiki tunapoongelea uchumi wa kidigitali, kwa sababu uchumi wa kidigitali ni kupata huduma bila kukutana na ule mtoa huduma mwenyewe.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo kitu cha msingi sana na sisi tunayemlinda ni mtu, yani tunamuita data subject. Tunamlinda na ajiamini, ili kwenye uchumi wa kidigitali aamini kwamba hizi taarifa nilizozitoa ni kwa ajili ya huduma, na ndio msingi mkubwa wa uchumi wa kidigitali kwamba you build trust.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na trust maana yake ni kwamba kumbe naweza nikahudumiwa popote pale, lakini kuna sheria inayolinda haki yangu ya faragha yangu ibakie hivyo, na itambana mtu ambaye ana au taasisi ambayo ina taarifa zako kuhakikisha kwamba taarifa hizo zitatumika tu kwa ajili ya huduma iliyokusudiwa, na ni mkataba, ndivyo mkataba unavyosema.
Okay. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Tunaposema mkataba kwa maana gani?
kabla hujatoa taarifa binafsi, kunakuwa na maridhiano kwamba nakupa hizi taarifa ili unihudumie na unihudumie kwa jambo fulani. Kwa mfano, tuseme tu umeenda hospitali, lazima utatakiwa kutoa taarifa zako ili uweze kupata huduma. Na tunapoongelea hospitali, maana tunaweza tukaongelea sekta nzima ya afya. Tuchukulie umeenda kupima CT scan Bugando Mwanza,
Ndio.
na baada ya hapo yale matibabu yako yakahitaji uje uhudumiwe Muhimbili.
Sawa sawa.
Haitamaanisha kwamba uende Muhimbili pia ukafanye CT scan.
Ndio.
Maana taarifa zako kwa utambuzi wako uliokuwa nao zitareflect kwenye mifumo ya afya ukiwa Muhimbili, lakini zitatumika kwa ajili ya kukuhudumia tatizo lako na si vinginevyo.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na mkurugenzi, tusaidie, kwa nini watu wanavujisha taarifa? Kwa sababu limeonekana tatizo lipo hasa kwa ajili ya teknolojia, tukaona sasa tufanyeje? Tutunge sheria. Kwa nini watu wanavujisha taarifa?
Watu wanaweza wakavujisha taarifa wakati mwingine kwa kujua au kutokujua uwepo wa sheria hii. Nikisema kwa kutokujua, unaweza ukakuta kwamba tuchukulie tu mifano rahisi kabisa ambayo wananchi wanaweza kaiona.
Ndio.
Mtu yuko kwenye happy hour, ameenda kwenye harusi, lakini MC anaona kwamba ili atangaze kwamba ni MC mzuri, anatamani nazo azirushe kwenye mitandao taarifa zile.
Okay.
Akizirusha, mtu akiwa kwenye happy hour anaweza aka overenjoy, lakini yule mtu ana reputation yake, alafu anapita kwenye mitandao, mkurugenzi yuko pale anaonekana anacheza yani, alafu akiiona kwenye mitandao hawezi kufurahia hata kidogo, kwa sababu haikuwa lengo lake.
Ni kweli. Anakuta ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kwenye hizo sherehe inapotokea, unatakiwa kuwaeleza watu kwamba jamani, tuna kamera hapa, hizi picha tunazozichukua ni kwa ajili ya tukio hili tu na si vinginevyo.
Ndio.
Kama hutaki kuonekana kwenye hilo, useme ili ridhaa ile tuione. Hiyo ni kwa kutokujua, lakini kuna kujua pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ukajua kwamba unanufaika na hizo taarifa. Wanasema taarifa binafsi is a new oil, is a crude oil.
Ndio.
Uchumi wote umejikita katika jambo hilo, na ndio maana tunaziona kwamba taarifa binafsi ni kitu sensitive, kwa sababu uchumi unajengwa kwa kujua taarifa za watu ili uweze kujua mahitaji yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zinauzwa pia. Kwa hiyo unaweza kukuta unavujisha zile taarifa kwa ajili ya manufaa ya kiuchumi.
Sawa sawa.
Na ndio maana tunaona kwamba sheria hii imejikita zaidi kuhakikisha kwamba tunamlinda huyu mtu.
Ndio.
Tunasema mtu ndio the weak point, kwa sababu taasisi zinazokusanya taarifa na zinazochakata taarifa wana uwezo mkubwa wa kifedha, wana uwezo mkubwa pia hata ufahamu wa kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye anaonekana anakuwa ni victim ni data subject ambaye ni mwananchi.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa sheria hii tunatamani kuona kwamba tunamlinda huyo mtu ili hata ule uchumi wa kidigitali uwezekane. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kuna wanaovujisha taarifa binafsi kwa kutokujua au kwa kutokujielewa, lakini kuna wanaovujisha hizi taarifa binafsi kwa kufanya kinyume na hii sheria, kwa maana ya kwamba wanashare na third party, wanashare na mtu mwingine ambaye hakuwepo kwenye mkataba na maridhiano ya kwamba taarifa hizi ni binafsi na hazitakiwi kuwa shared na mtu mwingine zaidi ya maridhiano.
Ndio. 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 Sawa sawa. Mtazamaji, taarifa binafsi ni mtambuka, ni katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu nilishangaa kuona wakati mwingine unaenda kununua maandazi, kuna mtihani wa mtu umefungiwa pale, afu mtu kapata sifuri.
Yeah.
Naenda Rebeka, mtu fulani, Rebeka kumbe ulipigaga
Ulizungusha.
ulizungusha bana. Tuelekee kwa Bwana Mohamed Mashaka, karibu. Kwanza tuanzie hapa, tunaposema uchumi wa kidigitali tunamaanisha nini, lakini pia tukihusisha na mfumo wa ridhaa ya wananchi. Karibu.
Asante sana. Uchumi wa kidijitali ni shughuli ambazo zinafanywa na wananchi au wale wanaotoa huduma kwa njia ya mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo shughuli zote ambazo zinafanyika kwa njia ya mitandao, zile zote sisi tunazicategorize, tunaziweka katika kundi la uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ukija kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya entertainment hizi tunazozifanya zote, media, all of these ni maeneo ambayo tunaweza kupata ule uchumi wa kidijitali.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kimetokea, Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 7 alizindua mkakati huu wa uchumi wa kidijitali nchini kwetu, na mkakati wenyewe una nguzo 6.
Ndio.
Kuna nguzo ya kwanza ambayo inahusisha masuala ya miundombinu, ni jinsi gani sasa tunapokwenda kwenye ule uchumi wa kidijitali tunaweza kuweka miundombinu iliyo bora, mazingira bora ambayo wananchi na maeneo mengine watu wanaweza wakatumia.
Ndio.
Kwa mfano mmoja tu mrahisi ni sasa hivi serikali imeweka mkazo kwenye ujenzi wa minara. Tunashirikiana na wenzetu wa kampuni za simu kujenga minara vijijini. Lengo ni kwa sababu leo hii tukifanya media hapa, ukiturusha bwana huko vijijini na wao waweze kubrowse watuone.
Ndio. Ni kweli. Yeah.
Ile yote inakuwa ni katika hizi jitihada ambazo ni miundombinu ambayo kama serikali inaiweka.
Ndio.
Lakini kuna hiyo ni miundombinu migumu. Utakuja kukuta leo pia kuna mkongo wa taifa wa baharini ambayo ule ndio unaotusaidia kuleta mitandao humu. Kwa hiyo lengo kubwa la serikali inalolifanya ni kuhakikisha kuelekea kwenye huu uchumi wa kidijitali, lazima kwanza tuwe na miundombinu thabiti itakayotufikisha huko tuweze kutekeleza.
Ndio.
Lakini katika huo huo muundombinu, kingine ambacho kinafanyika, kuna nguzo ambazo zinaibeba huu mkakati wetu wa uchumi wa kidijitali, na nguzo hizo ndizo zinakuwa msingi wa utekelezaji wake.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kwenye hiyo ya miundombinu, lakini tuna nguzo ya pili inaelezea masuala ya kuwepo na ile governance, utawala mzuri kwenye masuala ya kidijitali.
Ndio.
Lakini tuna nguzo nyingine inaangalia ni jinsi gani ya kuweza kuwa promote au kuwakuza bunifu Hawa vijana wetu ambao wanakuja na bunifu mbalimbali ambazo zinatumika kwenye njia ya kidijitali, ni jinsi gani tunaweza kuwakuza. Lakini kingine pia tunaangalia hizi teknolojia zinabadilika, ni jinsi gani sasa na sisi tunaendana na hizi teknolojia zinazobadilika, pamoja na kuhakikisha vijana wanakuwa na zile nyenzo kwa maana ya skills wanazoweza kuzitumia kwenda kwenye haya masuala ya kidijitali.
Ndio.
Na hapa utakuja kukuta sasa hivi sisi kama wizara kuna kwa kushirikiana na taasisi za elimu tunaanzisha chuo cha mahiri cha TEHAMA mkoani Dodoma.
Ndio.
Mheshimiwa Rais alikuwa ametolea maelekezo muda mrefu, lakini sasa hivi tuko kwenye phase ya kuanza ujenzi wa chuo hicho. Hicho chuo ni mwananchi yoyote, haijali wewe umemaliza form 4 darasa la 7, lakini una ujuzi unautaka kwenye masuala ya TEHAMA, unaweza kwenda ukasoma ukapata kile unachokitaka ili mambo yako ya kiuchumi wa kidijitali yaweze kuendelea.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya inclusion, yani wale watu ambao wanakuwa kwenye haya makundi ya anuai, lugha rahisi tunaisema kwamba wale wanaokuwa labda wasiojiweza, wasioona, wanawake, ni jinsi gani na wao wanachangia kukuza uchumi wetu wa nchi kupitia masuala haya ya kiuchumi wa kidijitali. Lakini la mwisho ni maeneo gani sasa, nguzo nyingine ni maeneo gani ya kifedha.
Ndio.
Unajua tunazungumzia unalipa kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Yasi, sijui nini, zote hizi benki, unaenda kusim banking hizi zilizopo, hizi zote unafanya transaction zako au miamala ile kwa njia ya kidijitali. Zote hizi zinaingia kwenye uchumi wa kidijitali. Sasa nguzo zinazoibeba mkakati huu wa uchumi wa kidijitali ziko tatu, ambazo zote hizi tumeziweka kwenye msingi mmoja tunauita jamii stack. Sasa nguzo hizi, nguzo ya kwanza ni ya utambulisho wa watu. Lazima wewe uweze kutambulika ili uweze kufanya hiyo miamala kwa njia ya kidijitali.
Ndio.
Lakini nguzo ya pili ni jinsi gani sasa zile taarifa tunaweza tukabadilishana mimi na wewe ili ile huduma iweze kufanyika.
Ndio.
Na nguzo ya tatu tumeiweka sasa ni nguzo ya kufanya hiyo miamala ya kifedha sasa, kwa sababu uchumi, ukumbuke, ni jinsi gani tunaweza kukuza vipato vya watu, tukakuza vipato vya wananchi, lakini pia tukakuza na uchumi wa nchi kwa maana ya pato la taifa.
Kweli.
Kwa hiyo masuala ya kifedha yanavyofanyika kwa njia ya kidijitali, hii nayo ni nguzo ya tatu.
Ndio.
Sasa ukija kwenye hii nguzo ya kwanza ambayo inazungumzia utambuzi wa watu, lazima sisi tukutambue wewe. Kukutambua wewe maana yake lazima tupate taarifa zako.
Kwa wale watu wa huduma sasa wale.
Kwa wale watoa huduma na wapokea huduma wote lazima watambulike.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa unapomtambua kwanza mpokea huduma, maana yake ndio kuna hii sasa hivi tunaita jamii namba, kwamba ni namba ya utambulisho wa kwako wewe. Zile ni taarifa zako binafsi. Mimi jina langu ni fulani, nimezaliwa mwaka gani, naishi wapi, babangu anaitwa nani, mama yangu anaitwa nani, yote yale, nani mke wangu ni nani, zote zile ni taarifa zako. Sasa wakati mwingine zinahitajika kwa kutaka kupokea huduma fulani.
Ndio.
Kwa hiyo zile taarifa unazitoa wewe, lakini unavyozitoa wewe kwa maana ya kwamba unataka upokee labda huduma za kibenki. Kwa hiyo maana yake wewe lengo lako ni kwamba taarifa zako hizi zitumike kwenye huduma za benki, sio tu za kibenki, lakini za benki husika, hiyo benki ambayo umekwenda pale, na sio benki hiyo kuzipeleka kwenye benki nyingine au kwenye taasisi nyingine, haitakiwi.
Ndio. Za kibenki. Sawa sawa. Sehemu nyingine.
Kwa sasa zile ni taarifa zangu. Ndio maana tunasema huu ndio msingi mmoja mkubwa sana. Sasa tunafanyaje hizi taasisi sasa? Hiyo umeshamtambua mpokea huduma.
Ndio.
Sasa lazima pia uwatambue na wale wapokea huduma, kwa watoa huduma, kwa maana ya zile taasisi ambazo zinatoa huduma hizo. Na ndio maana wenzetu wa tume kuna mfumo wa usajili kwa wewe mtoa huduma, ili tuwe na uhakika wewe utaendana na makubaliano au na makatazo ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, lazima wewe uende ukajisajili tume. Hilo la kwanza kabisa.
Jisajili maana yake unasema umecomply kwamba mimi jamani, naahidi taarifa nitakazozipokea za watu nitazilinda, nitazitunza na sitazipeleka kwa mtu mwingine yeyote bila ridhaa yake.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo mfumo wa ridhaa unakuja.
Sawa sawa. Ndo unaingia hapa.
Ni ridhaa yangu mimi ndio itakufanya wewe uweze kumpa taarifa mtu huyu.
Yeah. Ndio.
Ni ridhaa yangu mimi. Kwa mfano leo hii tunapokwenda kujisajili na NIDA, tumetoa taarifa zetu pale, lakini sasa hivi unapokwenda benki, wengi sana wanakuuliza namba yako ya NIDA iko wapi, tuonyeshe wewe jamii namba yako au kitambulisho chako cha NIDA kile.
Natoa taarifa ya.
Kwa kitambulisho cha NIDA ukikitoa, wanachukua ile namba, wanakuuliza baadhi ya maswali kujiridhisha kwamba ndio wewe, na wakati mwingine kwenye taasisi nyingine hata kutumia zile taarifa ambazo ulizipeleka NIDA ziweze kutokea pale, kuhakikisha yale majina yako yanakuwa sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kule kuwa verified, kule kwamba mtu amepeleka kitambulisho chake anaangaliwa ni wewe, maanake wewe umeruhusu sasa taarifa zako pale zisajiliwe na ile taasisi.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa wale wanakwenda kufanya maombi ya kuverify au kuthibitisha taarifa zako kwenye mamlaka husika, kwa mfano NIDA.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Sasa wanapokwenda kufanya ridhaa, wewe wakati unazipeleka NIDA uliridhia, lakini sasa hivi umekuja benki hapa unataka huduma za kibenki, unaomba taarifa zako zitumike kufungulia akaunti, ni wewe ndio unaridhia. Kwa hiyo hili ndio ridhaa tunayosema lazima mwananchi mwenyewe atoe ridhaa ya zile taarifa zangu za NIDA, majina yangu tu yale matatu yatumike kwa benki hii husika. Ndio maana unakuta unaweka kidole chako kwa kuverify kwamba ni mimi, ile ridhaa pale unaweka
Ndio. Ile ndio ridhaa yenyewe. Nilijua labda tutaanza kuulizwa vipi unaturuhusu tuweze kutumia taarifa zako, kumbe ni vitendo. Kwa sababu mwananchi asije akaenda benki sasa, mbona muombi ridhaa yangu jamani?
vitendo tu
Vipi?
ridhaa. Au mwingine anakuuliza maswali, bwana, taarifa ulizozijaza NIDA wewe kama ni sahihi, hebu niambie babu yako anaitwa nani, ulizaliwa wapi wewe?
Ndio.
Kwa hiyo zile taarifa zikiendana na NIDA, manake kweli majina unayoyasema wewe ni sahihi na tuko tayari kuyatumia. Na ndio maana mwisho kwa upande wa njia za kifizikali hizi za kimkono unaambiwa sign hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa ule kusign manake umeridhia.
Umeridhia.
Lakini sasa leo hii ukikuta mtu ametumia taarifa zako sehemu nyingine kwenye shughuli nyingine za kiuchumi hizi, na wewe sio ile ridhaa yako hujaitoa.
Ndio.
Kwa maanake wewe sasa una haki ya kwenda kutoa malalamiko yako kwa tume.
Sawa sawa.
Tume wanachukua hatua stahiki. Kwa hiyo utakuja kukuta mfumo wa ridhaa kwa wananchi na utekelezaji wa uchumi wa kidijitali ni vitu vinavyoendana, huwezi kuviepuka hivi.
Ndio. Ndani.
Leo hii sisi tuko hapa, kesho kesho tunaweza tukajiona bwana umeturusha kwenye media, lakini tumeridhia wenyewe kuja hapa na kukaa na kufanya hii interview kwa chombo chako husika.
Ndio. Ndio.
Lakini media nyingine ikienda ikachukua tena ikafanya mambo mengine tukatumika kwenye matangazo, hiyo inakuwa sasa hatujatoa ridhaa.
Sana. Ni kweli.
Walipaswa watufate au tufate wewe bwana, zile taarifa zenu ni kwa ajili ya hii.
Ndio.
Kwa hiyo utakuja kukuta huu uchumi wa kidijitali sasa hivi vijana wengi wanapata kwenye ma YouTube haya, wakiweka zile content zao wanapata fedha. Zile ni uchumi wa kidijitali.
Ni kweli.
Jinsi gani mnafanya miamala wewe, kuna tozo kidogo, watu wanapata fedha kuendesha kazi zao na hizo majukumu yao, zile zote ni uchumi wa kidijitali. Kwa tunachokifanya sasa hivi kama serikali ni kuhakikisha sasa tunapata contribution, tunapata ule mchango wa masuala haya ya kidijitali kwa ujumla.
Ndio.
Sababu ukiangalia mpaka sasa hivi tunachangia kwenye pato la taifa kwa kama asilimia average ya 1.5% kwenye masuala haya ya tehama, uchumi wa kidijitali Tanzania.
Sawa sawa. Huu uchumi wa kidigitali. Ndio.
Lakini ukumbuke hii ni kwa sababu bado hatujaanza sasa kuanza kuzipima na hizi sekta. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameshazindua huu mkakati, sasa tunaanza kuangalia sekta ya kilimo inatukontributia sisi kupitia njia yetu ya kidijitali kwa asilimia ngapi, kwa zile shughuli zinazofanyika kwa njia ya kidijitali.
Ndio.
Kwa hiyo utakuja kukuta sasa hivi dunia inakokwenda, kuna nchi ambazo wao hawakumbuki lini walikwenda kupanga foleni.
Ni kweli.
Hawakumbuki lini walipoteza muda wao mwingi kufata huduma au kwenda sehemu fulani kurekebisha majina yao. Leo hii unaweza ukawa unahitaji cheti chako cha shule, labda umesoma Shinyanga kule vijijini, kazini hapa wanahitaji cheti, inabidi utoke uende Shinyanga ukatafute cheti.
Shinyanga.
Au unahitaji kwenda kuchukua cheti chako NECTA, wewe uko mbali huko Kigoma, utoke huko uje ukifate cheti chako wakati mwingine. Kwa hiyo zile shughuli za kurahisisha wewe kupata huduma ukiwa pale pale ulipo, ule ndio madhubuti matumizi yaliyo sahihi ya uchumi wa kidijitali.
Ndio. Ndio. Wa digitali.
Na tunasema uchumi wa kidijitali mara nyingi unarahisisha
Ndio. Sawa sawa.
maisha yako wewe ambao muda mwingi ungeweza kuutumia kwenda kupata huduma fulani, unatumia muda mchache kuweza kupata huduma hiyo.
Ndio. Ndio.
Unatumia muda huo kupata huduma wakati unaotaka, kwa mtu yoyote unayetaka wewe na kwa ridhaa yako. Huo ndio uchumi ambao sisi kama nchi ya Tanzania tunataka kwenda huko, na kama serikali tumejenga hiyo miundombinu kuhakikisha sasa taasisi zinatumia huduma, zinatoa huduma zao kupitia hiyo miundombinu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ni Bwana Mohamed Mashaka, mkurugenzi wa uendelezaji mifumo na huduma za TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia. Kwa maelezo ya awali ya Dr. Emmanuel Mkilia ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi pamoja na Bwana Mohamed Mashaka, sasa nadhani umeshapata picha ya kueleweka nini tunazungumza au nini maana ya uchumi wa kidigitali na mfumo wa ridhaa ya wananchi. Nadhani hapo umeshapata picha. Kuna jambo ambalo pia lilielekezwa hapa kwamba kwa taasisi hizi ambazo zinakusanya taarifa binafsi zinapaswa kujisajili kwenye hii tume. Hali iko vipi mpaka hivi sasa? Lakini pia tuzingatie kwa taasisi ambayo, je, mlitoa muda? Lakini kama mlitoa muda, hii taasisi ambayo bado haijajisajili, sheria inasemaje?
Kwa sasa tunapoongelea swala la usajili, taasisi nyingi zinajisajili, lakini hii inatokana pia na maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua tume hii Aprili mwaka jana.
Yeah.
Alielekeza kwamba ifikapo au kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka jana, taasisi nyingi kama sio zote ziwe zimekwisha kujisajili.
Ndio.
Tunaendelea vizuri na zoezi hili na taasisi nyingi zimejisajili, lakini sio zote, na tuliongeza muda kidogo, nasema mpaka ifikapo 30 April zile ambazo zinaendelea na zoezi la usajili zikamilishe na nyingine ziendelee na usajili.
Ndio. Ndio.
Kimsingi tuliongeza huu muda kwa ajili ya muda wa hiari wa kujisajili. Maana yake ni kwamba baada ya tarehe 30 sisi tutaanza utekelezaji wa sheria inavyosema.
Ndio. Sawa sawa.
Taasisi yoyote inayokusanya na kuchakata taarifa binafsi haitatakiwa kufanya hivyo kama haijajisajili.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni kosa kisheria na tutatekeleza wajibu wetu kama sheria inavyosema.
Sawa sawa.
Kwa nafasi hii pia nitoe wito, Watanzania ni watu wastaarabu. Ni vizuri kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo ni kipindi cha muhimu sana sasa kuhakikisha unakamilisha hilo.
Ndio.
Lakini kama alivyoongea hapa mkurugenzi, tunapoongelea teknolojia yetu tunayoendelea nayo tunaita Samia Stack, ni kwamba taasisi yoyote ambayo inakusanya na kuchakata taarifa haitaweza kufanya hivyo kama haijajisajili.
Ndio.
Na ndipo inapokuja jambo la msingi sana hapa tunapoongelea swala la ridhaa.
Ndio. Ndio.
Manake tunachokilenga hapo kikubwa sana ni kwa jinsi gani tutasimamia sheria hii kwa kutumia teknolojia. Ndio maana la swala la ridhaa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoongelea ridhaa sasa, manake katika teknolojia yote tunayoijenga tunafikiria sasa ni kwa jinsi gani Technically tutaweza kuiona ile ridhaa, na maana yake ni kwamba ili uweze kubadilishana taarifa, na kimsingi ndicho kinachotokea,
Ndio. Mm. Mm.
ni lazima uwe umejisajili ili uweze kuingia kwenye kubadilishana taarifa na taasisi nyingine, ambayo hii ndio tunaita consent management system.
Mm. Sawa sawa. Ndio. Eh.
Lakini katika teknolojia hii hii tunayoiongelea, tunatamani kuona kwamba hatua ya mwisho mtu mwenyewe anaweza akaona kwenye mifumo kwamba taarifa zake zilitumika wapi, na pengine atapewa taarifa, ataambiwa bwana, taarifa zako zimetumika kwa ajili ya kukupa huduma ya hospitali.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa kufanya vile ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu mtu anajua kwa nini alitoa taarifa hizo na ameridhia.
Ndio.
Naambiwa taarifa zako bwana zimetumika kwa ajili ya kufanya transaction 1 2 3. Na inakuwa ni rahisi kwa sababu kila unapotumia zile taarifa zitakuletea kwenye simu ya kiganjani na kuonyesha kwamba taarifa zako zilitumika hapa, taarifa zako zilitumika hapa, ili kuweza kuona kwamba ulikuwa na ridhaa au hauna ridhaa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mfano,
Sawa sawa.
umefanya application ya kwenda university, ujue kwamba taarifa zako zitatoka za NECTA kwa ajili ya kuona mitihani yako ilikuwaje, zitaenda TCU kwa ajili ya selection.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unapewa zile taarifa, unajua wazi kwamba mimi hizi taarifa ni kweli nilizitoa kwa sababu nilikuwa na apply kwenda university.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni sahihi.
Sawa sawa.
Ya, lakini kama taarifa hizi zikatumika kinyume na jinsi tunavyofanya vile, manake lengo letu ni kuona kwamba ridhaa ya mwananchi inaheshimika katika matumizi ya teknolojia.
Ndio. Mm.
Na kama haikufanyika hivyo, mwananchi ana haki ya kulalamika kwenye tume na kuweza kuangalia jambo hili na kuhakikisha kwamba linaenda.
Ndio. Mm. Ndio. Sawa. Naomba tuitafsiri hili kwa sababu ni kweli kama ambavyo umezungumza na mkurugenzi wa TEHAMA pale amezungumza kwamba uchumi wa kidigitali ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, na ndio maana serikali imeendelea na ujenzi, kutoa ruzuku ya ujenzi wa ile minara kwamba kuwe na usawa wa utoaji wa huduma za kidigitali kuanzia mijini pamoja na wapi na vijijini. Hapa kuna kitu tunaita telemedicine. Umezungumzia hapo mara ya kwanza mkurugenzi kwamba unaweza ukaenda hospitali X lakini taarifa zako kabisa ziende hospitali Y, kule zinaenda taarifa zako, zinaenda vipimo.
Yes. Yes.
Tuko hapo sasa, zikavuja labda kwenye taarifa ambayo imeenda kule Y ambayo ni ya mwisho. Nani ambaye anawajibishwa katika hili?
Aliyevujisha taarifa. Na
Kwa hiyo hatuangalii kwamba mimi nimezipeleka hapa kwanza.
kimsingi kunakuwa na ridhaa. Kwa mfano, kuna watu wanafanya vipimo
Ndio. Mm.
na vinapelekwa India kwa ajili ya interpretation, yani kwa ajili ya kuona
Ndio.
tatizo hili linatibiwa vipi.
Ni kweli.
Lakini kimsingi kama ikifanyika vile, ni lazima mgonjwa aelezwe kwamba bwana, taarifa zako, vipimo vyako tunavipeleka India kwa ajili ya kukupa huduma unayoikusudia.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama vimeenda India utakuwa umeridhia, hujaridhia visiende.
Mm-hmm.
Na ndio maana sasa hapa tunachokiongelea kikubwa sana
Kwenye kuridhia hapa lazima kuwa kuna uthibitisho kwamba huyo mgonjwa ameridhia. Kuna document ambayo inabidi asaini.
kabisa kabisa, na ndio maana ninachokisema hapa, kitu kikubwa sana tunachokiongelea kwenye hii teknolojia, tuna vitu waga tunasema kwamba tunaangalia kuanzia katika uundwaji wa teknolojia, uzingatie swala la faragha za watu.
Sawa. Eh. Mm. Mm. Sawa sawa. Ndio.
Nasema ni privacy by design and privacy by default, kwamba hilo lilizingatiwa.
Mm. Ndio.
Na katika mazingira hayo umesema kwamba imetoka upande A ikaja ikavujia upande B.
Ndio. Ndio.
Kama hiyo taasisi imejisajili kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, kinachotokea pale ni kwamba tutajua ni wapi zilikovujia, kwa sababu unapojisajili kwenye tume, maana yake ni kwamba tunaruhusu mifumo yako iweze kuingia katika swala la kubadilishana taarifa, na inapoingia kule, ile namba ambayo ulijisajilia inaendelea kutengeneza historia, tunaita metadata.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Zile metadata zitaonyesha transaction ya hizi taarifa jinsi zilivyotokea.
Mm. Mm.
Na ndio maana ukiangalia hata katika teknolojia hii tunayoiongelea kwa sasa, utambuzi, tuna mamlaka za utambuzi. Unaona tuna NIDA na RITA.
Ndio.
ndio inashughulika na utambuzi.
Sawa sawa.
Alafu inapotokea kwamba unataka kwenda kuhudumiwa huduma let's say za kibenki, kitu cha kwanza kabisa itakuwa ni utambuzi. Ameongelea hapa mkurugenzi, anasema kwamba nipe kitambulisho chako cha NIDA.
Ndio. Ni kweli.
Ukitoa kitambulisho cha NIDA kitafanya utambuzi, lakini baada ya hapo taarifa zinazofuata ni taarifa zako kwa ajili ya kuhudumiwa na benki husika. Kwa hiyo benki tutategemea kwamba taarifa zilizoko pale benki ni kwa ajili ya wewe huduma zako za kibenki.
Ndio.
Ukienda hospitali, taarifa zako zilizoko kule zihusiana na mambo yako ya kiafya.
Ndio.
Sasa tunachokiongelea hapa ni kwamba huyu mtu awe na uwezo wa kuziona taarifa zake na jinsi zilivyotumika mahali popote, na hiyo tunaisema kwamba tuna shift from public administration to personal governance, kwamba bwana, mimi hizi ndio taarifa zangu na nataka zitumike kwa ajili ya huduma husika na kwa jinsi ambavyo nimeridhia, ili niwe na uwezo pia wa kulalamika tume pale taarifa zangu ambapo zitakuwa zimetumika isivyokusudiwa.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Kuna hili swala la ni kweli taarifa zetu sisi zinapaswa kulindwa, lakini kuna swala la udukwaji wa taarifa. Hili nalo tumeelewa kwa namna gani? Kwa sababu kikubwa si ni kulinda taarifa zetu. Tumezungumzia uchumi wa kidigitali ni mifumo ambayo mifumo wakati mwingine kuna watu wanaweza kuidukua. Na kuna taarifa moja tulipataga, nafikiri kwa tajiri moja, kuna mtoto alikuwa anadukua taarifa zake kwamba leo anasafiri kutoka hapa na ndege anatua sehemu fulani. Ilimchanganya sana kwa sababu ilikuwa anaenda kufanya mambo yake binafsi. Hili limeangaliwaje kwa hawa ambao ni wadukuzi?
Kimsingi katika jambo hili ni kwamba sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inaangalia anayekusanya na kuchakata taarifa kwamba amejisajili, na maana yake ni kwamba atazilinda hizo taarifa.
Ni jukumu lake.
Ni jukumu lake. Lakini sisi tunachokiangalia ni kama marefa kwamba bwana wewe si umejisajili, si umesema utakusanya na kuchakata hizi taarifa na una uhakika unazilinda. Tutaangalia pia, tunafanya kitu kimoja tunakiita compliance audit, kwamba mikakati uliojiwekea kwamba ni kwa jinsi gani hizi taarifa hazitavuja ndio inayokufunga, na ambayo tunasema bwana, ulichokiahidi ni kwamba bwana, mimi nitachukua hizi taarifa nitazitunza na kuhakikisha kwamba hazivuji.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini sheria hii, kuna sheria nyingine pia tulizonazo nchini. Kuna sheria nyingine zinaangukia kwenye kosa jinai. Udukuzi ni cyber crime.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna sheria ya cyber crime.
Ndio.
Na kimsingi kuangalia ukomavu wa nchi katika swala la kuelekea kwenye uchumi wa kidigitali linaangaliwa kwa nchi kuwa na hizi sheria tatu.
Ndio.
Sheria ya kwanza ndio hiyo Cyber Crime Act ya mwaka 2015.
Ndio.
Lakini tuna sheria nyingine ya E-Transaction Act kwa ajili ya uchumi wa kidigitali pia katika mambo ya kifedha.
Ndio.
Na ya tatu ni hii tunayoiongelea ya Personal Data Protection au sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndio.
Na kwa kupitia hizi sheria nchi yetu inaonekana iko kwenye tayawani katika swala la tayawani, maana yake ni nchi 46 duniani ambazo usalama wa kimtandao unaonekana ni uko kwenye stage ya kwanza, yani tuko vizuri.
Kwa tuko vizuri. Sawa.
Na kwenye hizo marks tumepata almost 99.26, na hiyo iliongezeka kutoka 90 kama tulivyokuwa mwaka 2023 mpaka 99. Ni kwa sababu ya hii sheria kuwepo na sheria yetu kuwa nzuri na inaonekana ni sheria ambayo imeangalia mazingira yetu kiuhalisia zaidi.
Ndio.
Na kwa maana hiyo sasa tunapokuwa na hizi sheria zote, kuwa na sheria ni jambo moja, lakini tumejipangaje kiteknolojia ndio kitu ambacho anakiongelea mkurugenzi hapa, kuangalia hii Samia Technological Stack ambayo ni ya kwetu, tumejifunza na tunaiandaa, lakini kitu kizuri tunachokifanya ni kuangalia pia hili swala la ridhaa
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
kwenye teknolojia itafanyikaje. Kwa hiyo ni jambo bora sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sheria hii inafanya kazi kwa mazingira hayo, tukiwa tunaangalia hao wanaokusanya na kuchakata hizi taarifa kwamba wanazingatia sheria hii.
Ndio.
Na sisi hatukuishia hapo, tumekuja pia kuangalia technologically tutafanyaje ili kuhakikisha kwamba huo ulinzi unafanyika kama jinsi tulivyokusudia ufanyike.
Ndio. Ndio. Tukumbushe kiteknolojia tumejipangaje sasa huku kuhakikisha taarifa zetu zinazidi kuwa zinalindwa?
Kiteknolojia, jambo la kwanza nadhani ameeleza vizuri mkurugenzi. Tunachojaribu kuwaambia wananchi na wale watoa huduma ni kwamba wanapojenga mifumo yao wanatakiwa kuzingatia vitu vikubwa viwili pamoja na vinginevyo.
Ndio.
Cha kwanza, amesema mkurugenzi, ni privacy by design, kwa maana ya kwamba wewe unapotengeneza mfumo wako ili utoe huduma kwa njia ya kidijitali, lazima uhakikishe pale kunakuwa na privacy, ule usiri wa taarifa za watu, uweze kuwa na kuabide na kuendana na hiyo.
Ndio.
Lakini la pili, kuhakikisha tunaita sisi secure by design, usalama ule, ili uweze kuangalia kwamba sio mfumo wako leo ukatengeneza mfumo ambao haujazingatia masuala ya kiusalama, maanake inakuwa rahisi wewe kudukuliwa na zile taarifa kuwa ni source ya wewe kuvuja.
Ndio.
Kwa hiyo anga la Tanzania kwenye upande wa udukuzi tuko salama, lakini haimaanishi kwamba hatuwezi kudukuliwa.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo swala la kiusalama ni swala endelevu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana tunapokwenda kwenye huu utekelezaji wa uchumi wa kidijitali. Lakini eneo la pili ni ile tunasema uelewa kwa wananchi.
Ndio.
Uelewa kwa wananchi ni jambo moja muhimu sana kwenye matumizi ya mifumo ya kidijitali, sababu mwananchi lazima aelewe, na kuelewa kwake ni pamoja na kujua kwamba okay, kumbe mimi nahitajika kutoa ridhaa yangu.
Ndio.
Leo hii tunapokuja kwenye media kama hivi, la kwanza kabisa bwana, swali la kwanza ni kwamba umeridhia taarifa zako ziende kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Bwana, nimeridhia, tuendelee na interview yetu. Kwa hiyo swala la uelewa, mwananchi yeye mwenyewe ana uwezo, sio kuwa mnyonge kwamba taarifa zangu zimetumika pale basi sawa tu Mungu atanilipia. Hapana, ile ni haki yako ya msingi. Lakini pia ni jinsi gani ya kutumia mifumo hii ya kidijitali kwa njia iliyo salama. Leo hii tunaona kuna wizi mwingi unatumika kimtandao.
Ni kweli.
Mtu anakuambia naomba tuma hela zako kwenye namba hii, na wewe unaenda unatuma.
Ni kweli.
Manake lazima uwe unauelewa, mtu umfahamu. Huwezi kuweza kuvolunteer kushiriki na wewe kumpa taarifa zako, kwa sababu lile linakuwa si jambo ambalo la kisasa. Kwa hiyo uelewa wa wananchi, uchumi wa kidijitali ni nini, ni mambo gani ya kuzingatia unapokwenda kwenye uchumi wa kidijitali. Usishare taarifa zako na mtu usiyemfahamu. Hili ni jambo la msingi sana, sababu mwananchi anapokuwa sasa hivi yeye simu yake au kompyuta yake ndio kifaa cha kupata huduma. Sababu ukumbuke leo hii tunakoelekea, amesema hapa mkurugenzi, tuna kitu kinaitwa personal government. Yaani ile serikali wewe kwa upande wa kidijitali inakuwa mikononi mwako. Ni wewe ndio unaamua muda gani nitafanya hiki na kwa nani. Ukitaka kutransfer hela leo unaingia tu kwenye simu unafanya transfer. Kwa hiyo sasa, je, hii mitandao unayoingia, kwa sababu kuna wakati fulani iliwahi kutokea unanunua bidhaa nje ya nchi, lakini ile bidhaa kwa sababu unanunua kwa mtu kwenye mtandao, yule mtu anakuletea ukurasa ambao wewe unaona kama ni ukurasa wa benki husika ambayo wewe unaifahamu kwa ajili ya kufanya malipo.
Ndio.
Kumbe ule ukurasa umetengenezwa na lengo kubwa ni kuchukua zile taarifa zako na fedha zako.
Fedha zako.
Kwa hiyo ukiona unaona ndio ile ile, kumbe mtu ameutengeneza ukurasa unaofanana na vile. Kwa hiyo unakwenda una volunteer, unatoa fedha zako, mwisho wa siku unajikuta kumbe fedha ulizitoa kwa mtu asiyestahili.
Sahihi.
Kwa hiyo jambo la uelewa kwa wananchi ni jambo kubwa sana, na sisi kama wizara sasa hivi tumejikita sana kuhakikisha kwamba tunajenga huu uelewa kwa wananchi.
Ndio.
Njia moja wapo ni kama hivi, mnatusaidia kuhakikisha wananchi wanafahamu masuala haya ya kidijitali, wasiweze kuweza kushare taarifa zao na watu ambao hawafahamu.
Ndio.
Kwa hilo ni jambo la pili.
Ndio.
Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi zaidi nadhani nimeliongelea ni uwepo wa miundombinu sasa, ili hawa wananchi na taasisi hizo nyingine zinazotoa huduma ziweze kutembea. Mara nyingi huwa tunatoa mfano mmoja rahisi sana. Serikali imejenga barabara, serikali imejenga hizi SGR, imejenga airport ili watu wasafiri, bidhaa zisafirishwe. Sasa kwenye upande wa uchumi wa kidijitali tuna mfumo wa vitambulisho vya taifa NIDA. Maana yake wewe kama unatoa huduma na unataka kuhakikisha unayempa huduma unamwamini vizuri, basi kajiunganishe na mfumo wa NIDA. Wewe leo hii unahitaji kufanya transaction zako za kifedha. Wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania wana mfumo unaitwa Tanzania Instant Payment System. Nenda kajiunge na mfumo ule ili uhakikishe zile huduma unazozitoa pale zinakuwa ziko salama. Ule ni muundombinu wa serikali ambao umeujenga.
Sawa sawa.
Leo hii mimi taasisi A nataka kubadilishana taarifa na wewe, nikupe taarifa.
Ndio.
Tuna mifumo ambayo ya kiserikali mingi tu. Wenzetu wa sekta binafsi wengi karibu wasiopungua 384 wanashare taarifa zao na taasisi za serikali.
Ni kweli.
Tumia miundombinu ambayo iliyopo salama.
Ndio.
Mfano sasa hivi tuna miundombinu wa Jamii Exchange, tuna miundombinu mingi, wenzetu wa TRA wana mapato gateway zao. Kwa hiyo unakuja kukuta hii ni miundombinu inayosaidia wewe kubadilisha taarifa kumpelekea mwingine kwa njia salama.
Ndio.
Na hii miundombinu ambayo ni salama ndio ambayo sasa personal data protection hawa wanakuja na kuangalia, je, wewe jambo la kwanza taarifa zako zilipelekwa A na kwa nani, kwa njia ipi?
Ndio. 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 Kwa nani?
Kwa sababu ukumbuke kwenye swala la kudukuliwa, wakati mimi napeleka taarifa za mtu A kuzileta kwako, ile process ya kuzileta mtu anaweza akaingia katikati akazichukua.
Sawa sawa. Ndio. Akazichukua.
Kwa hiyo lazima tuweze kuweka mambo mipaka.
Shukrani sana. Shukrani sana. Mkurugenzi, tangu tume hii imezinduliwa kuna mtu ambaye amekuja kutoa malalamiko?
Tuna watu wanaolalamika na tunayashughulikia malalamiko.
Mnayashughulikia. Kwa hiyo elimu ipo tayari imeshafika kwa wananchi, tunapaswa tu kuendeleza kutoa elimu.
Tunashughulikia. Swala la elimu ni endelevu kwa sababu teknolojia inabadilika kila siku, na inapobadilika ni lazima watu tukawajulisha kwamba teknolojia inaenda hivi na swala la kuzingatia faragha za watu zikoje.
Sawa. Ni kweli, ni kweli.
Ulinzi wa taarifa binafsi ni tabia,
Ndio.
ni utamaduni ambao unaujenga ili watu wajue hilo.
Ndio.
Na sasa hivi tunaona inaweza katokea mtu anakuambia bwana, naomba namba ya Emmanuel.
Sawa sawa. Ndio.
Kiustaarabu inabidi nikupigie nimwambie bwana Emmanuel, kuna Mashaka anaomba namba yako, unaridhia nimpe? Kwa sababu namba yako pia ni taarifa yako binafsi.
Sawa sawa.
Inaweza ikakuweka ukawa victim kwa sababu wewe hukuridhia.
Ndio.
Kuna mtu unayependa kumpa namba yako ya simu kwa sababu ni utambuzi wako pia.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaona utamaduni huo unaendelea kukua, na kimsingi ulinzi wa taarifa binafsi ni ustaarabu.
Asante sana Mkurugenzi, shukrani sana kwa kuja, na nadhani isiwe mwisho leo, na tungependa tuwakaribishe sana kwa sababu kwenye swala la ulinzi wa taarifa binafsi ni mtambuka kweli kweli.
Yeah. Kabisa.
Tunaweza tukazungumza kimifumo, kuna wakati mwingine mtu anaenda na kupiga picha, umekaa hotelini pale vizuri kabisa huko umetulia, unapata zako raha, unashangaa mtandaoni, upo mtandaoni tena, jamani nani amenipiga picha hapa?
Ilikuwaje?
Wewe unaweza kutafakari tena, unaweza kupata stress, mawazo wakati wewe unaenda fanyaje kupumzika. Kwa hiyo nadhani tutawakaribisha mara kwa mara ili tuweze kuja kutoa elimu kwa Watanzania. Nimefurahi kuona kuna Watanzania ambao wanakuja kuripoti kwenu tume. Shukrani sana. Lakini ile ya mitihani tunaikuta mtaani unafungiwa maandazi, haijakaa sawa hiyo.
Nashukuru sana.
Tulikuwa na mkurugenzi mkuu kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Dr. Emmanuel Mkilia, asante sana kwa kuja. Lakini pia tulikuwa na Bwana Mohamed Mashaka, mkurugenzi wa uendelezaji wa mifumo na huduma za TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tulikuwa tukizungumzia uchumi wa kidigitali na mfumo wa ridhaa ya wananchi. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, endelea kuwa nasi.